Natumaini baada ya mwezi huu mmoja Mama Kendi atakuwa salama kulingana na hali aliyokuwa nayo ya kupatwa na mshtuko mkali baada ya kuambiwa mwanaye alikuwa anaumwa ukimwi. Na katika hili wacha nikufunze kitu kimoja. Kwenye maisha usije ukathubutu kukijua kitu ambacho mtu anakuficha. Yaani kwa mfano mke wako, mume wako, mpenzi wako, rafiki yako, maybe hata mzazi, kuna kitu anakuficha. Hana maana mbaya. Yes, kuna mengine ni mabaya ndiyo, lakini usije ukathubutu kuchunguza, maana punde ukiyajua unaweza kupata pressure, ukaanguka, ukafa kama jinsi ambavyo Mama Kendi yamemkuta yeye. Bahati yake ni kwamba alipooza, hivyo mazoezi ambayo atakuwa amepewa atakuwa salama na mzima wa afya. By the way, Kelvin kwa sasa ni bosi rasmi wa kampuni na Dennis amekuwa mfupi zaidi kama Perton, ila nimenukuu sentensi kadhaa kama mbili hivi zinaweza kutupatia utata mkubwa sana hapo mbele. So hebu tegesha ubongo ni kusuke zaidi. Kipindi Dennis amekutana na Kelvin akiwa na Boniface kwa ofisi, anashangaa kumuona kanyuida suti moja kali na kumuuliza, je, umefikaje hapa wewe ukiwa kama nani haswa? Hili swali linaturudisha nyuma kidogo. Kuna kiapo ambacho Dennis alikiahidi kwa mwanasheria kuwa punde mwanasheria akibainika anahusika na huo mpango wa kunyang'anywa kwa wadhifa wa Dennis kama mkuu wa kampuni au mmiliki halisi wa kampuni, atakula sahani moja na yeye, si ndio? Na mara baada ya kurudi nyumbani akampasha habari mke wake Latifa, na tumemwona Latifa akiwa na tabasamu ambalo linaonesha deal is done. Muda huo tunarudisha kumbukumbu zetu kwenye analysis iliyopita, nilikujuza kuwa ni lazima Latifa alihusika ama alihusuka mpango wake vyema hata kipindi Kelvin anakuja kumwomba Latifa waongee punde baada ya Kelvin kumtumia message Latifa alipokuwa hospitali, yes, ili wakutane wazungumze. Nadhani Latifa alikuwa ameshaweka mambo sawa na ilikuwa yameshakamilika, kilichobakia tu ni Kelvin kuweza kuambiwa ajiandae na kila kitu kikae sawa. Yaani kampuni ilikuwa tayari imesharejea mikononi mwa Kelvin, isipokuwa Latifa alitumia akili ambayo nilikujuza kuwa aliamua atumie mtu mwingine kwa maana ya mbadala wake ili asijulikane mapema, kuepusha kiama cha mumewe Dennis. Na huyu mwanasheria ambaye ameonekana kuhold mipango yote huenda ndiye mwanasheria ambaye alikuja kusaini documents ambazo mpelelezi wake na Latifa aliweza kumpelekea. Nafikiri hivyo. Sasa katika konsepti hiyo, utata mkubwa unakuja kuwa mzito kwa upande wa mwanasheria na Dennis pamoja na Latifa, kama siri za mapambano yao zikawa nje, kuwa hao ndio waliohusika na kuirudisha kampuni kwa Kelvin. Hakika hapo patakuwa ni pazito sana. Hivyo usiri mzito wa mwanasheria na Latifa unatakiwa kulindwa na Kelvin ili kuwe na usalama zaidi. Then hapa kwenye kikao kuna mambo kadhaa huenda kwenye next episode kukawa kuzito zaidi. Moja, kwa moyo wa Kelvin wa huruma sana, anaweza asimfukuze Dennis na kumwajiri kama mfanyakazi kwenye kampuni hiyo ili kuepusha migogoro zaidi. Unajua adui wako ama adui yako aliyemiliki mali zako punde ukizipata usimfukuze haraka, mpe share halafu baadaye mtupie kisu kimtekenye. So kama Kelvin atamwajiri Dennis, maana yake harakati za Dennis kutenda maovu juu ya kampuni zinaweza kuongezeka au zikaisha kabisa. Pili, Dennis anaweza kufukuzwa kazi kama kapaka juu ya kuwa yeye ndiye mbaya wa mambo yote, japokuwa bado kuna story behind kuwa ilikuwaje mpaka marehemu mzee Kelvin kuhusishwa na shutuma za kuijeruhi familia ya Dennis kwa maana ya kumuua baba yake marehemu mzee Zinge na utapeli wa kampuni ambao marehemu mzee Kelvin alihusishwa, ilikuwaje? Lazima tupate story kidogo ili tuweze kufahamu zaidi, si ndio? Muda huu Latifa plani yake inayofuata ni ipi? Na upande wa Tina, mbona hawi maskini mapema? Tunataka tumuone akitemeza mboga ili tumdunge na mawe akiwa mtaani. Na ana mpango gani na Amos? Maana kama ni pesa kapigwa na plani ilikuwa out, so huenda kukawa na mawindano makali baina ya hawa wawili, ila nadhani ule muda wa kuona Kelvin kavaa suti kali na Loveness kavaa shela umefika. Jiandaeni, kuku na minofu mingine inakuja, siku zinasogea, tupige cha mtume, watu wafunge ndoa. Perfect. Welcome Kibox Media, na Timothy Fimbo, and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series.
Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events ambazo zipo ndani ya video hii. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha kutokana na mwenendo wa matukio yaliyopo kwenye hii series. Hivyo unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi, hasa kuelewa kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo nina hakika ubongo wako unaweza ukanasa ukakasi kidogo, lakini usijali, Timothy nipo hapa, nitakusafisha ubongo na kuunoa vizuri ili uelewe. Na sasa tuchape kazi. Binafsi nimefurahishwa na mambo matatu na kuchukizwa na jambo moja pamoja na kuhuzunishwa na jambo moja. Kelvin kuwa bosi wa kampuni ni jambo ambalo tumelingoja kwa kitambo sana, hatimaye limekuwa na matokeo mazuri. Tina na namna ambavyo ameanza kuombaomba hela alizokuwa nazo akizitoa kama vile ni za kwake. Yes, zilikuwa ni pesa za haramu, tayari zimeisha. Ni kitu ambacho kinadhihirisha kwamba kimemtafuna kwa kiasi kikubwa sana. Ila sijapenda, mbona anavaa vizuri? Anatakiwa kupigwa na ufukara mkali kama ilivyofanyiwa familia ya Mama Kendi, japo anasema usilipe ubaya kwa ubaya, japo lipe ubaya kwa wema. Nikapenda namna Latifa alivyopambana mpaka kuirejesha kampuni mikononi mwa Kelvin. Sasa ni muda wa Dennis kumtafuna, ikiwezekana akajiue, hatumtaki kwa kampuni ya Kelvin. Ila nimeumia sana baada ya kuona Mama Kendi kapata stroke, yani mstuko, sijui kapona kweli au na yeye alishapoteza maisha, maana mwezi uliopita sasa itakuwaje? But I hope atakuwa mzima na wajukuu mapacha lazima atawalea tu. Loveness is coming soon with pregnancy. Hofu na mashaka yangu kwa sasa ni Dennis kufanya revenge kwa mwanasheria na hatimaye kumnasa Latifa akihusika na njama hizo. Finally, hebu dondosha mtazamo wako. Kwa huruma za Kelvin kumwajiri Dennis kama mfanyakazi wake kwenye kampuni ambayo alishaitapeli kunaweza kuleta shida yoyote ama kutasaidia kupunguza ukakasi wa matatizo? Au ni bora afukuzwe akawe fukara huko? Na vipi kuhusu Mama Kendi kupatwa na stroke? Wewe imekuumiza kwa namna gani? Na atakuwa mzima kweli? Muda huo mwanasheria pamoja na Latifa, usalama wao upo wapi? Bila kusahau Tina ana mpango gani na Amos? Mbona bado anadunda dunda? Ni lini Tina atakuwa anaombaomba vitu mtaani tupate kumbonda na mawe? Drop comment yako, wanafamilia wapo hapa watakujibu kulingana na maoni yako na kwa kupatia like if possible. Cha msingi ni kuzingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo haisomeki, haieleweki, then eneo la kuedit lipo, basi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu itafuta mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.